Gilly Bonny Online TV.
Uchaguzi uliopita una jambo la kujifunza. Mnapoona kwamba mlikuwa na wabunge karibu 100 wa upinzani ndani ya bunge, alafu leo mnakuwa na wabunge ambao vinatosha kuhesabu vidole vya mtoto mdogo, yaani vile 5, 10, yani anahesabu hivi anasema hawa ndio wabunge. Kwa hiyo unapaswa kujiuliza wapi tumekosea, nini kifanyike, sawa? Na nadhani yako maeneo ambayo sisi wapinzani tulikosea na yako ambayo tulikoseshwa, sawa? Tulikoseshwa na tulikosea. Pana lugha chungu kidogo hapa kwamba naposema kukoseshwa ni namna ambavyo labda wasimamizi wa wasimamizi chaguzi, kama nilivyosema awali, wengine wana mapenzi yao wakafanya yale ambayo hawakuagizwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Punda, nakumbuka kabla ya uchaguzi mkuu nilifanya onyo kwenye press conference ya mwisho nikimtaka mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwaelekeza vizuri wale wateule wake watakaosimamia uchaguzi watende haki. Tulizungumza mapema, tulitahadharisha. Kwa hivyo sisi wapinzani tunatakiwa tukae chini tuone kwa nini tulikuwa tunawakilishi 100 na sasa tunazungumza namba za viatu. Moja. Lakini mbili, tulikosea wapi? Nani alituonea? Kwa njia ipi ambayo walituonea? Tupate majibu. Na sisi kama sisi tulikosea wapi? Pia tupate majibu. Ngoja nitakukumbusha kitu kidogo tu. Moja ya kosa ambalo upinzani tulilifanya kwenye bunge lililopita. Kwenye bunge lililopita na tulitukanwa sana. Ingawa wakati tunatukana na wale wabunge wa CCM, watu waliona kama ni jambo dogo sana. Jambo dogo sana kususa vikao vya bunge. Sasa anasema mbunge wa CCM anasema huyu kasusa lakini posho ya leo kachukua. Alafu kesho wewe hujibu. Mnielewa? Sasa hayo ni makosa kwetu. Lakini makosa mengine ni ya hawa wasimamizi wa uchaguzi. Ni wazi yako maeneo ambayo hawakutenda haki. Lazima tuseme kweli. Yapo ambayo hawakutenda haki. Sasa na wao tuone ni namna gani tutakwenda kwenye kutenda kuwafanya ili waweze kusimamia sheria vizuri na mtu atakayeshinda atangazwe kwa weledi. Lakini kuna swala hili ambalo limekuwa linazungumzwa la katiba mpya na Tume Huru ya Uchaguzi. Ni haya bodi ya makosa ambayo tunayarudia kuyasema. Wakati wa mchakato wa katiba mwaka 2014 ndio kulizaliwa Ukawa. Wabunge walitoka wa upinzani kwenye bunge lile. Lakini walipotoka wabunge waliobaki, tunazungumza wa CCM na baadhi ya upinzani, walileta katiba pendekezwa. Katiba pendekezwa ile ambayo kama ingepigiwa kura Aprili 30, 2015, maana yake Tanzania ingekuwa na katiba mpya. Sisi tukakataa wapinzani kwamba hatuitaki ile katiba na hatuitambui. Sawa? Ile katiba na wao tulipoikataa kwa nguvu zote, Mheshimiwa Jakaya akasikiliza kaidampo. Lakini ile katiba ndani yake ilikuwa na mambo manne muhimu. Ndani ile katiba ambayo walitunga CCM wenyewe ilikuwa na tume huru ya uchaguzi, matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani, ushindi wa 50+1 na mgombea binafsi. Na haya ndio roho ya demokrasia. Sasa utaona kosa tulifanya upinzani, tulikataa sisi. Lakini kumbe tungepokea ile uchaguzi tulikuwa tunaingia tukiwa na tume huru ya uchaguzi, tungekuwa tunaweza kuhoji matokeo ya rais mahakamani, lakini pia kura zingekuwa 50+1 sio simple majority. Kama leo mtu akawa hata kama mkiwa watano tu, mwenzako akipata tatu wewe mbili, yeye rais. Sheria inasema kama umejiandikisha watu milioni 29, basi at least milioni ngapi? Zaidi ya milioni 29 wawe zaidi ya nusu yake wawe wamekupigia kura wewe. Kama ukupigia kura wewe, tunafuta uchaguzi, tunaenda raundi ya pili. Tukakataa. Matokeo yake tukarudi kwenye katiba mwaka 77. Katiba mwaka 77 kwa lugha nyingine, mdogo wangu, ni kanzu. Kanzu ikiwa nyeupe ikiingia doa jeusi. Sawa? Ile kanzu ile rangi utasemaje? Utasema nyeupe. Sawa? Yenye doa jeusi. Kwa hiyo doa jeusi haifanyi kanzu kuwa nyeusi. Sawa? Sasa nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba katiba ile ya mwaka 77 na mabadiliko na maboresho au maingizo ya mwaka 92 yaliyotambua vyama vingi hayajaifanya katiba ya mwaka 77 kuwa katiba ya vyama vingi. Bado ni katiba ya chama hiki Kimoja. Katiba ya vyama vingi tulikataa, katiba pendekezwa. Kwa hivyo bado na mimi naungana, tunahitaji kuwa na katiba nzuri, katiba bora kabisa, lakini ipatikane kwa hoja nzuri kabisa, lakini na katiba hiyo isijae ushabiki. Sawa? Isijae ushabiki, iandikwe kwa maslahi mapana ya kizazi cha sasa, kijacho na kizazi cha kesho. Kila mmoja apate haki yake itakayotamkwa wazi kabisa kwenye katiba. Wito wangu wa mwisho, na wasihi wa Tanzania, wanachama wa Democratic Party DP popote pale walipo na vyama vingine. Uchaguzi umeisha. Kwa hiyo kama uchaguzi umeisha, na nashukuru mwaka huu sijasikia ile kauli ya msifanye mikutano ya kisiasa mpaka uchaguzi. Kwa hiyo maana yake tunaruhusiwa kufanya mikutano ya kisiasa. Sasa tukaanze kujenga taasisi zitakazokuwa imara. Imara kabisa, tukijiandaa na chaguzi ndogo au uchaguzi wote utakaokuwa mbele yetu. Lakini kikubwa tuzingatie amani. Tuzingatie upendo. Taifa hili ni changa, lakini taifa hili ni teule, Mungu ametupa, na sisi ndio Mungu alichagua tuishi kwenye taifa hili. Hakuna taifa lingine lolote lile ambalo tutakwenda kuishi. Na hata utaona Mungu anasema kwenye vitabu vya dini kwamba nendeni mkaujaze ulimwengu. Lakini hajasema mkishajaza ulimwengu nitaongeza ukubwa wa ardhi. Kwa ardhi zitabaki kuwa hii, hata kama mtakuwa tu bilioni 20, lakini ardhi zitabaki kuwa hii. Kwa hiyo tuilinde ardhi yetu, tulinde kizazi chetu, tujilinde na sisi, tulinde amani yetu. Mwisho wa siku kizazi chetu kijacho kije kirithi nchi yenye amani na utulivu.
Bwana Mtanzania, asante kwa muda wako. Hayo ni
Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wengine ni Link Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja. Badala ya kulipia milioni 2.5 kwa awamu mbili, na sasa utalipia milioni 2 tu kwa awamu mbili. Ofa hii ni ya muda wai sasa. Kati ya viwanja 300 vimebaki viwanja 100 tu. Mradi wetu upo Vikindu mjini, kilomita 1 kutoka barabara ya Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali za serikali, shule za serikali, bila kusahau barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu ni tambarare vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na utapatiwa nyaraka zote za serikali. Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Link Tanzania. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.